Ukakuja ukakaa hapa kwa miguu yangu.
Hebu amka usikie bibi yako vile anasema baba, kaa huko.
Kuja ukae hapa.
Eh.
Ati baba.
Amekaa.
Madhe.
This is serious. I've been hearing about Kamote.
Madhe.
I've seen it working in real life.
Kamote nini huyu mtu? Mimi nashanganga na yeye
Kamote ni nini?
Hmm?
kila saa Kamote.
Kamote ni nini wewe?
Mami, tafadhali.
Sasa mnamuuliza nini?
Wewe.
Hakuna pesa yenu nimemlipa. Mnamuuliza nini?
Oh, si nilikwambia huyu amemlipa.
Kwanza wewe mimi nashangaa unapenda kuleta huyu mtu hapa nini?
Si nilikwambia amemlipa.
Yes, ndio nikajua ukweli.
Wanalipa wanajua na watu wawili.
Kwa hivyo usilete matusi hapa, unasikia?
Okay, mom.
Usilete matusi hapa.
Okay, nimekuelewa.
Hivyo tu. Usilete matusi hapa kusema ati Kamote.
Matusi gani?
Amenilipa.
Okay, kama tuko na Kamote hata nyinyi tafuteni yeye.
Amenilipa nimfanyie kazi.
Si hata nyinyi wanadamu na huyo mganga wenu.
Unaelewa?
Mwili kubwa hivi ameisha wapi?
Baba Njeri uamke.
Amke aende wapi?
Mimi niko sawa.
Baba Njeri uamke swali.
Anaenda wapi babe? Toka huko penye ana shida anakufuatilia kuja ukae huko.
Aya, nyamaza. Unaongea nini?
Anaamuka aende wapi?
Amka Baba Njeri.
Akalale.
Wachana na yeye.
Sasa wewe unaambiwa
Waachana na usimuguze.
Kuja huku. Wacha tuone haya.
Usijaribu.
nini?
Msijaribu kumuguza.
Si ni wewe uko naye?
Nani anamguza?
Hebu tokeni.
Nani anamguza?
Mbona
Kila
Tunamguza
unamfuata?
hebu enda na mtoto wako na
tumkule.
Mbona unashinda umemfuata?
huko.
Amekuja penye niko.
Ebuka hapo, utulie.
Mbona wewe unashinda umemfuata? Ni nini?
Unamfuatia nini? Hebu enda ukae huko.
Ni nini?
Ni wao wewe.
Anakufuata ama naweza toka hapa hivi na uone, tuone kama atakaa na wewe.
Wewe.
Ebu.
Unamwokene ama ni mimi?
Kuja hapa Baba Njeri.
Simama hapo tuone atakuja wapi.
Jaribu kuamka hapo.
Ni mimi nimekuita babe, kuja huku.
Baba Njeri kuja pande hii. Bebu ya mtoto wangu enda pande hii.
Haya, na usimame hapo uone ni wapi anafuata.
Baba Njeri.
Kijana mzuri, handsome
Haya. Baba Njeri.
Haya, amekuja.
ya mtoto wangu.
Mbona sikufuate wewe? Mimi peke yangu naweza mwambia, naweza nikaamua nikaacha akakaa hapo.
Eh.
Baba Njeri siamu.
Mwambie mami mwambie amke wewe. Mwambie.
Wachana na yeye. Ni nini huyu mama naye anashinda amemshikashika? Ni nini?
Jesus Christ.
Mwambie amke.
Babe, kuja ukae na hapa.
Kalia pale bebu. Bebu, kalia hapo.
Haya, ndio yeye amekaa.
Hii ni maajabu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Eh?
Surely. Huh? Hey. Bro.
Niaje?
Hivyo ndo maisha yapo.
Mimi niko salama.
Si ni heshima?
Kwani amefanya nini wewe?
Heshima gani?
Ni heshima, ati heshima gani?
Ni nini amefanya?
Heshima gani?
Kwani akikaa chini ni mbaya?
Unataka waambiwe ni heshima gani?
Hebu kaa chini wewe.
Ati babe, kuja ukae hapa.
Wewe.
Nani na usishinde umeniambia mam songa.
Ah ah. Hata kaa, hata kaa.
Kuja ukae hapa.
Kaa kwa hii kiti wewe.
Akai, kuja ukae hapa hivi.
Simama kwa kai kwa hii kiti.
Msipigane kwenye kiti tafadhali.
Sasa mnafanya nini mbele yangu?
Wewe.
Nani kuja ukae hapa.
Mnafanya nini mbele yangu? Wacha asikie mtoto wangu, unasikia?
Acha tuone. Toka,
Asikie nani?
Unasikia?
toka, toka mbele, toka.
Hebu tokeni hapa.
Nani anaambia toke?
Toka mbele.
Tokeni.
Nani anaambia toke?
Kuja ukae hapa.
Hebu ondoka. Nani unauliza wewe?
Acha mami. Msipigane tafadhali, ndio.
Unauliza nani?
Kaa hapa.
Tafadhali.
Unauliza nani wewe?
Wewe usiwapige.
Wewe.
Nisikize. Kiboko chao kimotoni.
Wewe.
Sasa mami, tafadhali.
Kaa mahali unaambiwa ukae.
So tena umeenda ukaketi hapo.
Amempea heshima.
Amekaa.
Ni heshima hii.
Mimi niko salama, mimi niko salama bro.
Yeah?
Kama unapenda mtu unaweza fanya chochote.
Hiyo yote yenye anataka.
Hii ni kupendwa ama ni kutumiwa?
Eh, ni upendo.
Let me see something. Hebu mwambie tena keti sehemu nyingine.
Babe, unaweza ukakuja ukakaa hapa kwa miguu yangu.
Hebu amka usikie bibi yako vile anasema baba, kaa huko.
Kuja ukae hapa.
Eh.
Ati baba.
Amekaa.
Madhe.
This is serious. I've been hearing about Kamote.
Madhe.
I've seen it working in real life.
Kamote nini huyu mtu? Mimi nashanganga na yeye
Kamote ni nini?
Hmm?
kila saa Kamote.
Kamote ni nini wewe?
Ndio nini?
Mami, tafadhali.
Sasa mnamuuliza nini?
Wewe.
Hakuna pesa yenu nimemlipa. Mnamuuliza nini?
Oh, si nilikwambia huyu amemlipa.
Kwanza wewe mimi nashangaa unapenda kuleta huyu mtu hapa nini?
Si nilikwambia amemlipa.
Yes, ndio nikajua ukweli.
Wanalipa wanajua na watu wawili.
Kwa hivyo usilete matusi hapa, unasikia?
Okay, mom.
Usilete matusi hapa.
Okay, nimekuelewa.
Hivyo tu. Usilete matusi hapa kusema ati Kamote.
Matusi gani?
Okay, kama tuko na Kamote hata nyinyi tafuteni yeye.
Amenilipa nimfanyie kazi.
Si hata nyinyi wanadamu na huyo mganga wenu.
Unaelewa? Amenilipa nimfanyie kazi sababu hiyo ndio kazi yangu.
Oh.
Si ati amenilipa kama akanihonga. Alinilipa nimwendee airport nimshughulikie.
Amekulipa? Eh. Na ukuje huku ukuje hapa mahali tuko na mtoto wangu, si ndio?
Sasa huyu jamaa
Na akakulipa pia matusi, si ndio?
amekutusi jamani.
Hata huyu Brighton pia ana matusi.
Umetusiwa na nani?
Huyu ana matusi
Umetusiwa na nani?
Nani?
sana.
Umetusiwa na nani?
Kuna mahali popote nimekutusi mami?
Nyinyi mkuje pole pole. Umesemaje hapa?
Tukuje polepole tukienda wapi?
Sijui mahali mtataka kufika mfike. Unasikia?
Kama walikuwa wanataka kuenda haraka, kimbieni na muende.
Wewe mkuje na heshima.
Shiko, do you know kwamba 1 minute can ruin the rest of your life?
Wacha hiyo.
Yes?
Kwani kuna shida?
Hata hiyo amesema aje?
Wewe si unaona?
Hebu sema na Kiswahili.
Wacha uharibu.
Hebu sema na Kiswahili amesemaje?
Acha niseme mami, sababu nimesema.
Hata haelewi kizungu.
Amesemaje?
Nasema jambo moja.
Oh, wachana mimi.
Siache mami kupigana tafadhali.
Madhe.
Huyu
Nimesema hivi.
Amesemaje?
hata shinda ameleta huyu
Nimesema hivi.
Amesemaje?
mtu hapa.
Unajua dakika moja inaweza ikaharibu maisha yako yote.
Ashinde ametunini wewe.
Ya nani?
Nimesema kwa mfano tu.
Aya, unaona itaharibu ya nani?
Mtoto wangu si nimekwambia usirudi kufanya
Wewe si uamke.
Nimesema mami.
maneno ya mtoto wangu mabaya.
Na wewe shida yako ni nini unashinda umemfuatilia?
Wewe si uamke ukae kwa kiti.
Wewe shida, rudi na ukae huko.
Ona vile anakaa kama zuzu.
Ukakae huko. Ni nini?
Okay.
Wewe hebu nitoke.
Baba Njeri, naomba uamke uje nizungumze na wewe.
Nitokee wewe.
Baba Njeri, tafadhali.
Lazima nimwambie amke. Haezi amka nisipomwambia.
Njoo. Bro, njoo tuzungumze na wewe pale.
Usijaribu kuamka hapa.
Wewe, si yako na mdomo hapa, si uongee kweli asikii?
Yeah.
Si uongee.
Ah, niko sawa hapa, niko sawa.
Hey, unaweza kuongelea hapa?
Kweli ana masikio ama utamkombolesha hiyo
Kuja tuongee hapa bro.
Baba Njeri.
yako?
Kuja tuongee hapa.
Like tunaweza songa pale tuzungumze.
Mnaongea nini Brighton? Ni nini unataka kushinda umeongea?
Baba Njeri.
Hey.
Ni nini unataka kushinda tu?
This is too much.
Tuongee, tuongee.
Okay, let me ask one question. Umeketi kwenye kiti ama chini ya udongo?
Hapana, kwa mattress.
Mimi niko sawa hapa, nimekaa vizuri, I'm comfortable.
Ah.
Baba Njeri.
Umeketi wapi?
Anajua penye amekaa, si umeona amekaa wapi?
Kumbe anaona penye ameketi.
Unatakaje na huyu mwanaume sasa?
Wewe unatakaje na si wako?
Ako
Ni son in law.
wacha kunitukana wewe.
Ni son in law wake.
Sanino wanani?
Ameoa msichana wangu.
Son in law wa mamangu.
Wanani? Mama ya?
Unasikia?
Son in law wa mamangu.
Yes. Uko hivyo. Nini mbaya?
Right, I think
Ni watu sikuwa najua.
Hausikii?
Ndio umetujua, ndio umetujua.
Shiko sikuwa nakujua.
Ndio umetujua sasa.
Sasa ndio imekuweka hiyo joto yote.
Mama Njeri, I just feel like this is beyond our knowledge.
Yes.
Eh? Tunahitaji mtu ambaye anakuja katikati.
Hey, ukitaka kujua mtu ni wa heshima ni hivi.
Si unaona? Yeah, wamemaliza kabisa.
Unasikia vile anakuambia una nini?
Oh, ameisha.
Anasikia.
Ona.
Ameisha na nini? Ni nini imemmaliza?
Ameisha nini?
Kwani nyinyi ni wa aina gani?
Huyu ameisha wapi? Mtu ako na mwili kubwa hivi ameisha wapi?
Baba Njeri si uamke.
Amke aende wapi?
Ah, mimi niko sawa.
Baba Njeri si uamke shwari.
Anaenda wapi babe? Toka huko penye ana shida na kufuatilia kuja ukae huko.
Aya, nyamaza. Unaongea nini?
Anaamuka aende wapi?
Amka Baba Njeri.
Akalale.
Wachana na yeye.
Sasa wewe unaambia
Waachana na usimuguze.
Kuja huku. Wacha tuone haya.
Usijaribu.
nini?
Msijaribu kumuguza.
Si ni wewe uko naye?
Nani anamguza?
Hebu tokeni
Nani anamguza?
Ni nani? Mbona
Kila
Tunamguza
unamfuata?
hebu enda na mtoto wako na
tumkule.
Mbona unashinda umemfuata?
huko.
Amekuja penye niko.
Ebuka hapo, utulie.
Mbona wewe unashinda umemfuata? Ni nini?
Unamfuatia nini? Hebu enda ukae huko.
Ni nini?
Ni wao wewe.
Anakufuata ama naweza toka hapa hivi na uone, tuone kama atakaa na wewe.
Wewe.
Ebu.
Unamwokene ama ni mimi?
Kuja hapa Baba Njeri.
Simama hapo tuone atakuja wapi.
Jaribu kuamka hapo.
Ni mimi nimekuita babe, kuja huku.
Baba Njeri kuja pande hii. Bebu ya mtoto wangu enda pande hii.
Haya, na usimame hapo uone ni wapi anafuata.
Baba Njeri.
Kijana mzuri, handsome
Haya. Baba Njeri.
Haya, amekuja.
ya mtoto wangu.
Mbona sikufuate wewe? Kani wewe anapenda. Si unaona ni
Nini mumetumia?
Baba Njeri ako na nini?
Nini ni mumemfanya?
ametumiwa na nini?
Umenifanya mtoto
Tumetumia nini?
Ni mapenzi.
ukamfanya mapenzi gani?
Mapenzi mama.
Baba Njeri ni nini hii?
Huyu sio mgonjwa, unamuuliza ni nini kila saa ya nini?
Mbona unashinda umejiweka weka kwa yeye? Mbona unapenda kujionyesha kwa yeye?
Mbona una shida ukiingililia kwangu wewe?
Aya, mimi mwenyewe ni mwenyewe ananifuata. Mbona wewe unashinda umemfuatilia?
Hebu kaa mzuri Baba Njeri, usisikie baridi.
Mpaka mama yako.
Eh, si ni son in law. Nimeshinda kukwambia ni son in law wake.
Surely.
Ngai anakunjia wapi sasa kwa Baba Njeri? Ngai.
Shiko.
Shiko, Wanjiku.
Unajua siwezi bishana na mama yako.
Sasa unataka kubishana na mimi, si ndio?
Siwezi bishana.
Unataka ubishane na mimi?
Juu wewe niliwepea kazi na wewe ndio nilikuachia kazi yangu.
Eh? Na for your information, hizo kazi. Ha.
Itafanya nini?
Ngoja.
Hakuna mahali unapeleka.
Ngoja.
Ha!
Sasa ni nini mpya hapo?
Unaenda kujua kama kila kitu ni yako.
Ni nini mpya hapo? Maneno inaendanga hivyo. Maneno inaendanga ikiingiliana hivyo. Inaingiana, inasikana.
Unajua hata sijui unaingililia wapi wewe.
Kwa nini?
Sijui
Naingilia wapi?
Ni mama yangu.
Huyu ni mtoto wangu.
Ni mama yangu
mama yako ni
Huyu ni mtoto wangu.
anapigania ndoa yangu. Mbona unataka kuvunja?
ndoa gani? Ndoa gani?
Si ni doa, hii ni doa.
Ndoa gani?
Hapa na wataweka hii pete. Inawekangwa wapi hapa? Itawekwa pete hiyo. Ndoa. Hiyo nauliza ndoa gani? Ndio hii sasa.
Si ndoana, ni ndoa.
Jesus.
Ni wapi ulitupa mbao mama Njeri? Ulipotelea wapi?
Hakuna mahali nilitupa mbao.
Ulitupa.
Wapi?
Plus naranda,
Hebu ongea na Mungu wangu ujiulize.
Sasa madhe, ungekuwa hapa usikizane watu.
ulitupa mbao naranda.
We kazi yako ni kukuja kutugombanisha.
Sasa nifanye nini?
Usikize nini?
Niingilie pamoja wenyewe.
Amegombanisha nani?
Isi boma
Amegombanisha nani?
Wakipendana nilikuwa hapo mimi.
Eh, alikuwa
Nilikuwa hapo.
inakaa wewe ndio umepeleka huyu msichana wako mahali ama wapi?
Nikampeleka ati mahali wapi?
mahali wapi?
Gani Shiko?
Mbona hapo mahali na wewe usiende?
Nisiende kufanya nini?
Eh? Mbona kama unajua tulipelekwa mahali, nilipelekwa mahali, mbona usiende?
Pelekwa na mama yako hata wewe.
Uambie mama yako pia nipeleke.
Akupeleke, ampeleke.
Shiko, hii moto yote ni ya nini?
Kuna moto imewashwa mahali hapa.
Si ako sawa siko?
Hii kiburi yote ni ya nini?
Moto imewashwa.
Kiburi ni ya nini
Siko ako sawa.
Moto imewashwa.
hii yote? Kiburi yote ni ya nini? Mpaka umeleta mama yako kuniattack juu ya mali zangu, kwa ndoa yangu mpaka mali yangu.
Nani amekuattack? Nani amekuattack? Brighton. Ni nini? Hii ndio vitu ulikuwa unasema nitie mamangu akuje.
Sasa mama Njeri. Mama Njeri.
Lakini siambie jamaa simame jamani.
Stress za nini sasa?
Simwambie aketi. Haya, njoo tuketi pale.
Vile amekaa hapa amechoka.
Kila mtu aketi kwenye kiti chake basi.
Baba Njeri,
Baba Njeri amuka, kuja ukae hapa Baba Njeri. Hebu muamshe.
Ni mimi peke yangu naweza mwambia, naweza nikaamua nikaacha akakaa hapo.
Baba Njeri siamu.
Mwambie mami mwambie amuke wewe. Mwambie.
Wachana na yeye. Ni nini huyu mama naye anashinda amemshikashika? Ni nini?
Jesus Christ.
Mwambie mke.
Babe, kuja ukae na hapa.
Kalia pale baby. Baby, kalia hapo.
Haya, ndio huyo amekaa.
Hii ni maajabu.
Ya
Ya Musa.
Mimi sijaiona kama hii.
Firauni ama ya Musa? Maajabu ya Firauni ndio umestaajabu ama ni ya
Ya Musa.
Brighton, nilikwambia nini mambo ya hii?
Musa?
Nilikwambia nini?
Huyu.
Ulimwambia nini?
Si nilikwambia hapa si kawaida?
Afanye nini?
Nilikwambia?
Kawaida ni nini ako nayo?
Wewe unaona uko kawaida bro, uko safi yani, uko sawa.
Anaumwa na tumbo.
Niko salama, nimetulia.
Eh, si yako sawa.
Ah. Uko sawa ametulia.
Sio kawaida. Yeye ni mgonjwa, mnasema sio kawaida.
Uko sawa ametulia.
Ha! Ni vile naogopa Mungu.
Baba Njeri, uko na shida kweli kwa mwili? Hebu nisikie huyu mtoto wangu ama ako na shida.
Niko sawa.
Uko na shida?
Ah.
Ah, ako sawa. Ako sawa.
Okay.
Baba Njeri,
Mzee.
Na wewe ni nini unashinda umemfuatilia?
hebu ninyamazishie mdomo.
Ni nini unashinda umemfuatilia? Fuatilia, nilikwambia ufuatilie mtoto wako na uachane na yeye.
Nimekwambia unyamaze, ufunge hiyo mdomo yako. Nilikwambia ufunge mdomo.
Wachana na yeye aongee. Kweli ataongea mwaka, si uongee.
Nilikwambia ufunge hiyo mdomo yako.
Wacha aongee.
Unaweza nikanifungisha? Eh?
Nilikwambia ufunge mdomo.
Ndio hiyo unaweza ukaifungisha? Unaweza ukanifungisha? Wewe ndio umefunga yako, si ndio?
Shiko, kwa nini unanichokoza hivi?
Wewe umefunga yako.
Sasa Mama Njeri, shida sisi shida nini sasa? Ndio nakuuliza ni nini mpya hapa? Wanaume uoa, kama hutaki kukaa huko unaenda.
Ameshinda amesema ati hafuatilii
Mtu
Shida yangu kubwa
maisha ya bwana yake.
ni nini
ni
Na mbona
sasa?
mbona unakuja kuingilia kwangu na kupata mpaka kwangu na towel na kila kitu.
unashinda umemu?
Shida huyu msichana wako.
Nani? Si alikusia kwa bwana yake, atakaa na nini?
Bwanake mgani? Mbona wangeenda kutafuta nyumba yao wakae?
Hiyo ndio ilikuwa available.
Wanaenda na ulikuwa wapi?
Hapo mahali palikuwa available.
Hiyo ndio swali.
Mpaka anakuja kukuchukua wewe mwenyewe ukuje uingililie mambo.
Si ni mtoto wangu.
Na wewe sita ukuje utukalishe chini utuongeleshe.
Ni muongeleshe nini na huyu na huyu wanapendana, mimi nitaingia wapi?
Wewe unakuja kuniattack. Kupendana sio shida, hata sijakataa.
Sasa unajua vile niliambia bwana yako?
Hajakataa lakini anafuatilia. Mbona unamfanya mbona vitu gani?
Niliambia hebu nyamaza mami. Niliambia bwana yako mwenye atachoka na hiyo boma anaweza enda.
Atoke aende.
Akanyange makubwa makubwa. Athie guthie, aende akiendanga.
Mimi hata sina shida na kwenda.
Na ni nini unafuatilia?
Si mimi niko na mali yangu.
Na sasa Baba Njeri, Baba Njeri imekuwa wimbo Baba Njeri, Baba Njeri, Baba Njeri ni nini sasa?
Wewe sasa huwezi kalisha watoto chini waongeleshe.
Sasa hapo naingilia wapi mimi sasa? Ni uongeleshe nini? Na huyu amependa huyu, huyu amependa huyu vile alikupenda.
Yeye alijua venye tulipatana.
Vile alikutafuta ndio ametafuta huyu.
Na yeye akaenda, ndio maana akanipenda mimi.
Huyu akichukuliwa ulikuwa wapi?
Ukiangalia mimi na uangalie huyu, nani anaweza pendwa?
Ah, saizi yako kwa nani?
Ati unasema nini sasa wewe?
Hivyo nimesema.
Ako na nani?
Hebu endea kisu tukate damu hivi tuone damu yako na yake. Nani anakuambia mtu anaendango hivyo? Hii ni upendo ya damu imeingia ndani.
Nimewapea siku. Nimewapea siku.
Siku ngapi?
Utacount sana.
We ni nani?
Utacount. Endelea, continue
Nimewapea.
Sawa sawa, unajua mkiendelea na majibizano hivyo hatutapata suluhu, si ndio kweli?
counting.
Tutapata.
Sasa haya tumekubali sasa, huyo ndugu yetu hapa atakuwa na bibi wawili. So
Mwenyewe anaamua, wacha kusema vitu za kukuwa na bibi wawili.
utakuwa na bibi wangapi bro?
Yeye hajasema, ule alimwambia aende.
Haya, ndio nimemuuliza. Okay. Una bibi wangapi?
Hao wote wawili.
Ni wako.
Mm.
So
Na mwenye atachoka basi.
Aende, aende.
huyu akichoka ataenda?
Hajachoka ndio maana ako hapa.
Yes.
Eh!
Na huyu akichoka?
Na huyu ako hapa.
Akichoka aende.
Hakuna mahali ataenda.
Akichoka aende. Na akichoka aende, si ndio?
Akichoka aende.
Eh.
Sawa sawa mami, Mama Shiko. Mawaidha yako ni gani kwa hawa watoto wako sasa?
Unajua, acha nikwambie kijana, hata unaona guka huyu alikuwa ameoa bibi wangapi?
Wanne.
Wanne. Huyu kijana akipenda huyu, mimi ni maneno ilinipata. Mimi sikukuwa hapo. Sasa hapo mimi nakujia wapi? Mimi ile kitu naweza sema wapendane, vita ishe. Mwenye ajisikii kukaa kwa hiyo nyumba ama mwenye ajisikii hata ajisikie kukaa na huyu mwanaume, aende. Wanaume ni wengi kwa barabara ama huko kwa garage na soko.
Sasa ndio unaona vile umeongea vizuri?
Wanaume wamejaa huko.
Yes.
Hata wewe ni mwanaume.
Umeongea vizuri. Sasa nataka uwapee mawaidha, advice kama watoto wako vizuri bila hasira.
Advice ya nini?
Gani? Si ndio?
Si ushasema mwenye atachoka aende.
Advice gani sasa?
So advice ni mwenye anachoka.
Aende.
Sio nimemaliza. Ala, ingine gani?
Ni watu wezi wasikiza na ni watu hamwezi kaa chini muongee nao.
Vile watakuwa na, hebu nimalize maneno, vile watakuwa wanamfulia maguo ama wanampikia ama wanamtandikia kitanda.
Haya, wapange, wapange.
Ni maneno gani nataka niongezee hapo?
Wapange mambo yenye unajua kama
Wewe mkiolewa na huyu mzee, nyinyi wawili already mmeolewa, mpendane. Unasikia?
Mimi sina wakati wa kupendwa na niko na wakati wa kutafuta pesa.
Bas. Huyu amesema
Sasa huyu ni wangu sasa.
Kwa nyumba yangu hamukai.
vizuri.
Hiyo nyumba pia ni yake, ati nyumba yako.
Yake na nani? Yangu. Muulize ni shilingi ngapi ametoa.
Pia nyumba ni yake. Eh? Kama si huyu yeye na ni nani amekuwa nakukalia na mtoto?
Muulize ni shilingi ngapi ametoa. Muulize Muulize ni shilingi ngapi ametoa.
Yaani Mko watatu, mko 3 versus 1.
Kama si pesa yangu. Pesa yangu.
Ndugu yake alikuwa anakuja. Afiki kwani jamani?
Ndio nashindwa hajafika mpaka saa hii.
Utatuletea familia yote. Walete leo.
Watafanya nini?
Watakuja. Si hata umeleta mama yako.
Ni mama yangu pekee nimeleta.
Hata mimi niko na watu wetu.
Wakuje.
Hata mimi niko na watu wetu.
Wacha nikuambie kijana, wewe ni kijana mdogo. Ukifika mahali kama hapa hakuna kitu kingine unaweza sema, ni kupendana tu, wapendane juu wote ni wako wawili.
Wacha nikuwekee sauti hapa.
Unasikia?
Upate vizuri. Haya ni advice sasa mamangu.
Wote ni wake wawili. Mwenye sasa atasikia atakaa na hapa aende. Mwenye atasikia atapikia huyu. Yes, aende. Hata wewe nasema hivyo.
Baba Njeri, unajua unafuatwa juu ya pesa na hawa. Unafuatwa juu ya ile kitu uko nayo juu ya hawa.
Kitu gani ako nayo?
Hiyo mali yote imetoka wapi?
Ni love, hakuna cha kufuata ti.
Hiyo mali yote imetoka wapi? Nani amekuwa akiprovide?
Sijibu huyu mtu, achana na huyu.
Nani amekuwa akiprovide? Tuongee tu ukweli.
Mbona anashinda amekufuatilia fuatilia?
Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli.
Sasa mama Njeri, badala ukufie hapo, si basi uende waachage, waache hiyo mastress mingi. Kama hutatosheka na kukaa huko, si basi uende.
Wewe unataka aje?
Eh, wewe unataka aje?
Nani? Atoke kwangu.
Nani?
Atoke kwangu.
Nani?
Mimi siongei na wewe.
Babu, unaweza niachilia ati nimetoka? Unaweza kaa bila mimi?
Hamwezi kaa pamoja?
Na kwa nani?
Wewe urudi majuu penye ulikuwa.
Kwa nani?
Sasa we mama Njeri, hivyo ulikuwa umekaa huko, si bado uko na wanaume wako huko?
Hivyo, miaka 3
Ukirudi huko, ukirudi huko, Si ako na wao.
Kuna wanaume huko.
Hata wanajua beyond hapa kwa hii barabara.
Oh, tujui.
Hata ukiwaangalia unajua- wao wanajua beyond hapa kwa barabara.
Sisi ni watoto. Tujui. Sisi ni watoto, unasikia?
Unaona unatupelekeshanga hivyo ama?
Tuwezi jua. Hadi unajua sana. Kansula mzima wa huko ng'ambo na hapa Kenya.
Shilingi mbili zinamfanya anajiona yeye ndio president tu Bob.
Mwanaume kwa nyumba ndio usema, sio wa mabibi.
Nini kama hana kitu?
Nani anakuambia ana kitu?
Kwa watore karatasi yenye ako na mali yake mahali.
Karatasi ya nini?
Kama hata yule ndugu yake amefika.
Sasa unakaa wapi?
Wewe Wewe usijali.
Si akuje.
Mimi siwezi kana.
Na anafaa suti hapa ya inakaa ya kuenda masisi.
Haina shida, bora ni brother yangu. Bora ni brother yangu.
Acha akuje atumeze.
Sasa brother, mbona ungemvalisha na hizo pesa zenye unashinda umesema?
Ndugu.
Na mtoto wangu na familia yangu.
Look, me and my mom.
Salama sana.
Karibu, karibu.
Ni juu ya pesa yangu.
Sasa hapa
Kumbuka nikikuandika kazi vile ulikuwa unakaa.
kuna shida kidogo.
Brother, umefika?
Habari zetu?
Mzuri sana, karibu.
Mzuri.
Acha niwasalimie.
Karibu sana.
Yes.
Sasa wewe ndio mkubwa kuliko ule ama?
Yes.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo at least wewe uko na akili at least chache chache kidogo.
Yes.
Si mamake unaongea vibaya.
Hapana, sio kuongea. Unajua kama sasa huyu ndio mkubwa, sasa huyu tunaweza kwa sababu huyu kwanza ni mwanaume, si ndio? Nikuuliza swali moja, habari ya kwenyu kwanza?
Salama sana.
Kuko sawa?
Tuko salama.
Mvua inaendelea kunyesha ama inaendelea kugoma?
Iko sawa, inanyesha vizuri sana.
Eh.
Tunashukuru Mungu.
Sasa nikuulize swali moja.
Yeah.
We ukiwa mwanaume, ukitaka kukaa vile unataka kukaa, si unaweza kaa?
Yeah,
Ukitaka kukaa kuoa bibi watatu ama wawili ama mmoja nusu, si unaweza oa?
Hapo inategemea.
Si ndio inategemea, si ndio? Inategemea na nini?
Inategemea na vile mumeelewana.
Si ndio?
Bas.
Ama inategemea na vile
Ndugu, wewe ni mzuri sana, nisalimie. Nimekwambia uko na akili mingi sana wewe.
Okay.
Eh.
Mama Shiko, can you allow me chair this meeting?
Eh.
Unaweza nikubalia niwe kiongozi wa hiki kikao?
But maswali za upumbavu wache.
Usimtukane tena wewe, na wewe ni mdogo.
Wacheni matusi.
Ako na maswali zingine mama, hapana.
Wewe ni mdogo kidogo. Uulize maswali iko na mtaratara. Yaani maswali inaenda nywee, mtaratara ni kwenda nywee.
Wakati tuliongea asubuhi, uliniambia kwamba umepigia ndugu yako, hujamwambia kila ambacho kinafanya nini kinaendelea tangu utoke pale UK.
Kimetamleta.
Na ukasema ametoka all the way sijui ni wapi, ndio amefika hapa na nilikuwa nawasiliana na yeye akiwa njiani. Hata ni Bolt imemdrop tu hapa. Sasa hebu mueleze na shemeji yake yupo hapa kabisa. Si mnajuana na yule ni shemeji yako?
Yeah, tunajuana.
Zungumza angalau awaweze kuelewa lile ambalo linaendelea hapa.
Sasa mi nilikuja na hakuna mtu niliambia.
Hata tusikii, usimwambie peke yake, hata sisi tunataka kusikia. Tunataka kusikia sisi wote.
Sasa mnataka kusikia nini?
Hiyo maneno unamwambia hapo.
Ni sisi umemtuletea. Mbona umuongeleshe polepole?
Haya, nikakuja.
Kama ulitaka ikuwe personal mungeongelea huko.
Nilikuwa nataka surprise kwa sababu nimekuwa nikipigia Baba Njeri simu, hachukui simu zangu, mara yuko busy, kila saa yuko busy.
Yeah.
Mtoto nampigia simu hashiki. Kumbe mtoto aligonjeka.
Miezi 3 iliyopita. Mtoto haongei, mtoto hakuli. Huyu haniambii. Kukaa, si unakumbuka ile kazi yangu?
Yeah.
Unakumbuka ile msichana nilikuwa nimeandika? Ndio huyu. Unakumbuka vile alikuwa anakaa nikimwandika? Vile alikuwa ameparara?
Ni kweli.
Mbona uko una identify ujinga hivyo
Hey.
Sasa mimi
wewe?
Wacha tuangalie.
kukuja niliwapata kwa nyumba yangu.
Yeah.
Kwa bedroom yangu. Situation yenye niliwapata.
Hakukuwa na situation.
Hebu nyamaza Baba Njeri.
Anaforge maneno huyu.
Huyu alikuwa amekaa hivyo tu, amenyamaza na haongei. Kumuuliza mtoto wako wapi? Ati mtoto amelala. Kwenda kuangalia mtoto hata macho hivi haina damu. Mtoto haongei, mtoto hatembei. Tukaletana. Huyu kumbe alichukua kwangu.
Ate?
Ati nilichukua kwake. Ukaipeleka wapi?
Ukapeleka wapi?
Nilichukua kwako nikapeleka.
Hey, alibadilisha serikali.
Ananitusi.
Mpaka unafurahia hata wewe.
Oh.
Ananitusi.
Hmm?
Ananitusi. Sasa nimewapata na mama yao.
Sasa ile kitu hapo ningeweza kusema hiyo yenyewe ni vibaya sana, kwa sababu kama uliajiriwa, uliletwa ukiwa umeparara, ukiwa chini, baadaye ukaajiriwa, ukapata kamshahara, ukaendelea, baadaye ya kuchunga vitu ya mwajiri wako
Akanyoroka.
Si ndio maana nilichunga.
tena unaanza
Kama singemchungia bwana angempata.
sio aina hivyo, si kuchunga na ati kuchukua bwana au kumepewa ruhusa ya kuchukua bwana, ni uangalie biashara zake, uangalie mali yake huko nyumbani, lakini usiguze bwana.
Wacha nikuulize ndugu.
Lakini sasa nimeshangaa sana kwa sababu bwana ya dada
Tuliandikishana wapi nisiguze bwana?
Brother, wacha kugusa brother.
yangu umemchukua tena, umefanya namna gani? Niulize.
Huyu anaweza chukua huyu. Ukiwaangalia hivi wawili.
Kama ni mwenyewe alinifuata.
Si huyu ndio alipenda huyu.
Mimi ile kitu
Hiyo statement.
naona hapa hakuna ukweli, hakuna mwangaza.
Kwani unasema huyu anachukua huyu?
Unajua hapo sikuambiwa, anaambiwa, aliona mwenyewe na macho yake.
Hakuna mwangaza hapa.
Takaona mwenyewe.
Aliona huyu ameharibu boma ya
Ameharibu aje?
amechukua mzee wake.
Ameipata hakuna hapo, amepata chochote, umepata hakuna kitu kwa hiyo nyumba.
Mbona umechukua mzee wake?
Hata vitu vingine yenye mimi nilikuwa nanunua
Nani anasema?
Unanunua nini hiyo?
nilikuwa ndani.
Na kuna wewe unaweza nunua nini?
Ulikuwa
Ndio.
Wewe unaweza nunua nini iko na taste?
ulikuwa basi unanitumia pesa nikinunua nikikuwekea.
Wewe unaweza nunua nini iko na taste wewe?
Nani anasemaga bwana yenyewe anachukuliwa kweli, yeye mtoto ndio achukuliwe.
Si mimi ndio nikuchagulia.
Anachukuliwa anapelekwa wapi?
Kwani ni nguo imeanikwa
Si
Unaona?
nikakuja nikaanua nikachukua.
unachukua bwana, unachukua nini unaharibu boma ya wenyewe?
Huyu sasa ni bi mama na mtoto vile wanaongea.
Ni vibaya sana kwa sababu hata kama ni wewe ikiharibiwa usifurahi.
Ona vile wanaongea mama na mtoto. Hivyo ndio wanaongea.
Okay, huyu sio mtoto, huyu sio mtoto, ni mtu mzima.
Na matusi.
Muulize anataka nini ama anatakaje? Kama wewe ndio umekuja kutengeneza hii boma ama huyu ni mtoto wako umezaa, mwambie vile atakaa basi.
Sasa mimi nataka kuuliza swali moja. Unajua wewe ni mama, si wewe ndio mama ya huyu? Mbona huwezi mshauri vizuri aweze
Kwani amenishauri
Ni
kuangalia boma?
vibaya?
msauri aje?
Umshauri umwambie awachane na
Kuna mali
Ni
boma za
amenishauri vibaya.
mtoa kwa bwana yake?
wenyewe. Awachane na bwana za wenyewe.
Bwana mgani?
Si unaona
Mbona amechukua bwana ya
Ati bwana za
anaongea tu kama ni
wenyewe?
wenyewe?
bwana unashinda umemwambia.
Bwana ya nene?
Nakuulizaje wewe mzee?
Bwana ya nani huyo?
Huyu ni mtoto?
Sasa hata hivyo, sasa mtoto venye mtoto aligonjeka, amempeleka hospitali kweli?
Alichukuliwa, huyu ni mtoto ndio achukuliwe?
Hakuniambia, hata ungekuwa umeniambia singekuwa nimefikiria hiyo mambo.
Nilikuuliza mimi nakuambia kama nani wako.
Si baba, kwani baba yake mdomo ilikuwa wapi?
Kwa hivyo wewe hata wewe ni shosho ya huyo mtoto.
Alikuwa ameweka mdomo kwa mfuko.
Mbona uhurumii huyo mtoto?
Nani amekwambia ni soso?
Eh?
Huyu wangu hajazaa bado.
Bado siangalie bado
Hapana, hapana, hapana.
Hajazaa huyu wangu.
bado.
Wewe unafaa kuangalia mtoto kwanza, umpeleke hospitali, uhakikishe iko sawa. Alikupigia siku hata siku moja, akakwambia mtoto
Wewe nakuulizaje?
Na sasa akitaka pesa,
mgonjwa.
Wewe mzee.
Mama Njeri, sasa mam, niko na shida fulani, nisaidie, namtumia pesa.
Wewe, kwani uulizi una ni mwanaume
Huyu hiyo
Hata huyu namuuliza
mzima?
kiburi yote wako nao ni juu ya pesa yangu.
huyu mambo yake naijua vizuri sana. Hakuwa hivyo.
Unaijua aje?
Na mbona
Ati yako hivyo amefanya nini?
ulibadilika? Ulibadilika kwa nini?
Amebadilishwa wapi?
Sijabadilika.
Wewe hajabadilika.
Biashara inaendelea vizuri.
Wewe unasema nini brother?
Tunatengeneza pesa.
Huyu mtu anaambiwa kaa chini anakaa. Ati kaa chini, kaa hapa kwa floor, kaa chini.
So hiyo imekushtua. Hiyo imekushtua.
Amuka, amuka, enda, kaa
Lakini hiyo
Umeshtuka na hiyo.
chini.
si kawaida yake.
Sasa mnatakaje sasa?
Shemeji yangu, kuna shida mahali.
Mnatakaje?
Hiyo si kawaida yako.
Uko na shida kweli?
Vile nakujua, venye nakujua, haukuangi hivyo.
Utamtibu aje? Hiyo ugonjwa unaiona utamtibu aje ndio amke?
Mtajua kuna Mungu. Na nilikwambia mtajua kuna Mungu.
Sisi tujui, mtatuambia.
Mungu huyo daktari wenyu ndio Mungu.
Unajua sisi tujui Mungu.
Unaona ule Mungu tunaombanga,
Huyo
Kuna Mungu
mtajua.
daktari ndio Mungu.
mwenye anaponya.
Si daktari, kuna Mungu mbinguni.
Shemeji, wewe hii mambo unaona ikienda namna gani? Iko sawa?
Huyo ndio pia sisi tunamuomba.
Wacha nikwambie, hiyo yote
Sisi hata tujui mbinguni iko wapi.
Mimi naona niko sawa.
Ako sawa.
Umechanganyikiwa? Sasa
umechanganyikiwa.
Mimi naona niko sawa.
inafaa utuambie mlifanya nini mtoto na huyo shemeji yangu, kwa sababu hakuwa hivyo.
Wewe si umeona amefanywa kitu.
Venye namjua,
Wewe umeona amefanywa kitu. Wewe mwenye unajua kuangalia umeona amefanywa.
venye naangalia hivyo, unajua naona ni kama kuna shida mahali.
Amefanya nini?
Kuna shida kwa sababu mtoto ni mgonjwa,
Amegojeka.
Sasa huyu ni daktari.
Haongei.
Huyu ni daktari.
Na baba yake
Ni mwanamke kama mimi angeniambia.
Kuna shida hapo.
Angeniambia Mama Njeri.
Kweli baba mtoto alikuwa wapi?
Nilikuwa kwako ni juu nimekosa Njeri, nikapata Njeri ako hii hali na hii hali. Haongei.
Baba yake alikuwa wapi? Angeongea. Mwenye kumzaa
Ataongeaje na mahali umempeleka? Umesaidia mtoto wako kupeleka.
Mama,
Amepelekwa wapi huyu?
Mimi sijui.
Unajua penye wanapelekanga watu, si ndio? Wewe unaenda good. Si wewe unaenda mahali, umejua uko mahali ndio huwa wanapeleka watu.
Acha nikwambie Shiko. Hiyo ujeuri hakuna mahali inakupeleka.
Sawa.
Hakuna mahali itakupeleka.
Sasa ukiwa mwanaume unaweza ambia hawa watoto waje.
Hakuna mahali itakupeleka.
Sasa kile mimi naweza kuwaambia ni kwamba huyu kwanza, kwa sababu naona bado hayuko sawa, kwanza tumwangalie tujue nini mbaya, nini inaendelea.
Umpeleke Meru.
Kama ni ugonjwa ako naye, kwanza atibiwe.
Unampeleka kwa daktari amwangalie.
Tutakaa kama familia tuongee.
Na mtoto pia tumshughulikie, kwa sababu hiyo hali yenye yako hivyo hayuko hali ya kawaida, na venye hushughuliki kumpeleka hospitali inaonekana unajua kenye kinaendelea.
Anajua sababu.
Hospitali
Wanajua ndio maana wako na kiburi hivyo.
Huyu wewe
Mnajua kenye kinaendelea.
Wako na kiburi hivyo.
mzee, Baba Njeri, nini unaona ako na shida na yeye?
Pia
Hebu msalimie, muulize ama anakujua.
Huyo mtu amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa wapi?
Huyo mtu hayuko kabisa.
Mwenyewe anasema amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Yeah, hayuko hivyo.
Lakini nimesema naona mimi niko sawa.
Eh!
uko sawa.
Lakini mbona wewe uone mtoto akiwa na shida na wewe ndio baba
Mimi nilikuwa naona ako sawa.
Ako sawa.
Ametibiwa.
Sio kama ametibiwa ni nini ingine? Huwezi patiwa dawa saa hii na upone saa hii.
Hapana, hapana, hiyo sio ugonjwa ya kawaida. Hata kama ni ugonjwa, hiyo si ya kawaida.
Ni ugonjwa gani? Nyinyi mnajua kuna ugonjwa ingine na ugonjwa ya kawaida.
Dada yangu, inafaa tuchukue hatua zinazofaa kuhakikisha tujue ya kwamba nini kinaendelea hapa.
Mzee, kuna kuwaga na ugonjwa na ugonjwa mzuri na ugonjwa ya kawaida.
Yeah.
Ni gani ya kawaida na ugonjwa baya?
Kuna ugonjwa ingine ya kujiletea na ingine ile ya kawaida.
Ni gani sasa mtoto sasa huyu amejiletea.
Lakini hii yaani Ugonjwa imeguza mtoto na baba.
Huyu ni mgonjwa.
Baba yake amegonjeka wapi?
Yes, ni mgonjwa, sisi tunaona.
Mtu anakaa kama zuzu hivi haongei.
Akili zake zile zilikuanga.
Ako tu, ako tu, ako tu.
Kuna kitu kimemshika.
Na mumekaa tu mnacheka.
Tunataka tujue hiyo kimemshika ni nini, nini imemkamata?
Ako tu, ako tu.
Hakuna kitu imemkamata, ni mapenzi.
Tujue nini imemkamata.
Mapenzi gani? Mapenzi gani?
Unaona vile wanapendana.
Hapo hata mimi nashangaa.
Mimi na yeye.
Kwani mtu akipenda mtu ni vibaya?
Hapa Tuchukue hatua za haraka tujue nini kinaendelea.
Mtachukua hatua saa ngapi? Masaa ndio hii ya kuchukua hatua.
Ndio hiyo sasa. Ndio Sasa hapa hii si mambo ya kawaida.
Sawa.
Shemeji, Mpelekeni tunaongea na wewe.
Basi wasaidie. Mpelekeni hosi.
Eh? Sioni kama tunaongea hata venye unanyamaza hivi, venye unanyamaza hivyo.
Akatibiwa.
Mwenye mlikuwa mnaingia naye mnaongea.
Wacha basi waongee.
Hebu usimtusi.
Ongeeni.
Umesikia nikitusi mama yako? Umesikia nikitusi mama yako?
Ongeeni.
Tumeongea vitu mingi.
Yeye anataka kuwa na mdomo kama yeye.
Unasikia nikitusi mama yako? Sisi hatuna midomo kama nyinyi.
Hiyo breki
Sisi hatuna midomo.
Hata kama nyinyi. Kwani huyu ni mama yako? Si huyu ni brother yako?
Hatuna midomo kama nyinyi. Sisi hatuna hizo midomo zenu.
Kama nyinyi. Baba, mpaka nini unaniambia hivyo?
Hizo midomo zenu hatuna. Hatuna hizo midomo.
Sasa mnatakaje?
Sisi tunaongeanga ukweli na tunafuatanga ukweli.
Eh. Sasa hii ukweli yenu ndio inamkula.
Haitatukula.
Hiyo ukweli yenu haitamsaidia sasa.
Haitatukula. Tunajuanga ukweli sisi.
Kama haitamkula haitamsaidia.
Itatusaidia.
Basi endeleeni vile mtafanya.
Mtaona.
Nini?
Huyu hatoki huko.
Shika shemeji yangu ni lazima atatoka huko.
Atoki.
Nani?
Kama kuna kitu kimemkamata huko ni lazima atatoka.
Atoki.
Wapi?
Haya, mtashangaa.
Nani atatoka? Huyu.
Atatoka huko. Kwa sababu kwenye nini hakuwa Mbona amechukua vitu za
Akishiko utakuja kulia.
Alia kwa nini?
Akishiko mtakuja kulia.
Kitunguu nilie ama pilipili nimwage kwa macho
Aki mtakuja kulia, mtakuja kulia.
Kweli nyinyi hamuna macho ya kulia?
Mtakuja kulia.
Hamuna macho ya kulia.
Mtakuja kulia nyinyi.
Nimeona hiyo shida penye.
Pengine tukilia tutalia tukiwa watatu. Baba Njeri, bibi yake na mama yao. Kama tutalia.
Nini
Si wanasema tutalia.
Mtalia nyinyi wenyewe. Kwa sababu kama kuna penye mlienda mkafanya maneno
Itawarudia
Wapi? Si mtupeleke.
Nyinyi wenyewe
Itawarudia tu.
Huyu
Wanajua mingi.
Si tumutupeleke.
hata huyu atafunguliwa nawe huru.
Itawarudia tu.
Na sisi tufungwe.
mtoto pia awe huru, lakini nyinyi msifungwe.
Tufungwe.
Tunapeleka jela.
Ya, mnaweza fungwa na hiyo nini?
Mnaweza fungwa.
Ya.
Na
Jela,
Sisi tunajua kufunga, tunajua kufunga na kufungua.
ishi mkirigerate.
Unasikia?
Mnaweza kukaa
Kufunga na kufungua hivyo mnasema kufungua.
Hii hamtafungua.
Tutafungua. Kwani wewe ndio unajua kila kitu.
Mtajifunga nyinyi wenyewe, siwadanganyi.
Endeni mfunge. Endeni mfunge, muone tukifungua.
Si hata wewe ungeenda basi utafute maisha mazuri na
Lakini sasa kurudi unakuta umeshachukua boma yake.
Alafu nawapata kwa nyumba yangu yenye nimenunua na pesa yangu.
Anachukua boma. Kweli mwenye kuchukuliwa boma alikuwa wapi?
Alafu tena wewe mama yake baada ya mshauri awache hiyo maneno, wewe na unamsupport.
Kwani nilikuwa hapo?
Si
Huwa akienda nilikuwa huko.
Hapana.
Wewe mzee ongea kama mtu, hata wewe unaongea kama mwanaume ako na ndevu. Unaongea aje hapa?
Mwambie hapana. Huyu mtu Ama wewe unafanyanga hivyo.
Nimwambie hapana, nilijua kama wamechukuliana.
Ni kama
Wewe mzee usikuja kuniongelesha hapa vibaya. Unasikia?
Ni kweli.
Unasikia?
unaona ukweli uma, ukweli uma.
Umeshaniona nikifanya hivyo wewe mzee? Umeshaniona nikifanya hivyo?
Wewe, wachaneni.
Wewe bwana,
Ingilia mama wote.
Wewe.
Kupigana jamani.
Huyu mzee amekuja kuniambia hapa, hebu kaa chini.
Imagine anapiga
Huyu mzee amekuja kuniambia aje hapa, mzee mzima na ndevu imejaa kwa uso.
Hiyo ndio ukweli wa maneno.
Ati nafanyaga hivyo, nafanyaga hivyo. Wewe ulikuwa kabi wewe.
Mshauri mwambie.
Wewe chunga sana.
Waache kufanya hivyo. Sasa angalia shemeji yako.
Ni mzauli. Umepata watu wameshikana. Mimi nitaingilia hapo nikiwa nani?
Mtoto ndio ni mgonjwa.
Mimi ni saitani.
Nataka kujua ni nini Ulimshauri aje huyu?
Hebu niangalie vizuri. Ni mzauli na walikuwa si huwa akienda alimwacha huko.
Tujue ulimshauri aende wapi? Kwa sababu miaka yake hawezi fikiria kwenda kwenye alienda.
Si umuulize si ako hapa. Muulize ako hapa.
Tuambie, alienda wapi?
Muulize akiwa hapa.
Nilienda kwa bwana.
Malaika wewe.
Hapana, ile kitu iko hapa.
Bwana yako wapi?
Ndio huyu.
Ulishindwa kutafuta wako.
Muulize mimi ni nani wake? Muulize.
Wacha tuamini saa hii. Wacha tuamini saa hii.
Tutaomba hiyo kitu Yeah, tutaomba hiyo kitu.
Kwani utaomba kesho? Piga makoti saa hii hapa ama ulale na tumbo.
Huyu lazima afunguliwe.
Si umfungue saa hii unangojea nini?
Mtoto. Hata ufikirie maneno ya mtoto mnafikiria.
Kama amefungwa na kamba.
Jameni.
Jameni.
Hauwezi bishana nao.
Ah, hiyo ni mbaya Hiyo ni mbaya sana, haifai.
Ile haya hawa hawa hawezi bishana nao.
Utafanyaje?
Leo kutuwestia tu time hapa.
Sasa biashara.
Sasa huyu ndio unaleta brother.
Biashara zako umeangalia ama ameshabadilisha?
Brother Koko wewe.
Hawezi kubali nikanyange.
Ah, unafaa kwanza uingie hiyo nyumba uangalie
Saizi hawezi ingia.
Hawezi kubali nikanyange.
uangalie Kwa sababu hamwezi haribu maisha ya dada yangu.
Huyu hata funguo za gari hajainipatia.
Eh?
Lakini leo naenda nazo.
Endea maguo gicagi uishi huko.
Leo naenda nazo. Nani amekwambia anakaa gicagi?
Ni lazima.
Huwezi uharibu baba ya nini?
Nani amekwambia anakaa gicagi?
Anakaa wapi? Sijui anakaa wapi.
Nani amekwambia anakaa gicagi?
Aendea maguo mahali anaendea, akamkae na yeye.
Si kama wewe ukitoka hapa unakimbizana na gari za vumbi. Huyu si kama wewe.
Mimi kwanza ni makanga, wacha hivyo nasema magari za vumbi.
Bas.
Nitukane vitu wewe msichana vile unataka. Wewe mama Njeri wewe.
Pambana na umakanga yako. Hata huyu atakufuata kwa makanga.
Oh, sasa umekuwa na nguvu.
Hiyo ni kitu mbaya sana.
Hata huyu atafuatana naye kwa makanga.
Umekuwa na nguvu ya kuongea juu brother yako amekuja.
Ukweli tutaujua.
Brother mwenyewe ana chochote cha kutuambia.
Utajulikana.
Nakwambia sijulikane saa hii. Kwani unataka ijulikane siku gani?
Kwa giza.
Tumeshajua ukweli. Ujue ukweli.
Sasa, okay, umejua?
Tushajua ukweli. Kwa sababu kitu ya kwanza huyu hakuwa hivyo. Kitu ya pili mtoto naye hakuwa
Ukijua?
Baba Njeri sujite uonge.
hivyo. Ni ugonjwa gani hii nayo ilikuja mara moja nikawakamata wote.
Nimekuambia wacha kushinda
Sasa uonge.
Sisi ndio tulipea ugonjwa.
Hana time yako.
Hiyo ni ugonjwa gani hiyo?
First hana time yako.
Hata mwenye afikiri vizuri atajua tu hiyo mambo ni mambo gani.
Hata ajishughulishi na wewe.
Eh? Shemeji yangu, unasema namna gani sasa?
Semeji.
Wewe umeridhika venye unaona hivyo? Unaona kunaenda vizuri?
Naona.
Sioni shida mimi.
Hakuna shida. Kuna shida shemeji yangu.
Si mtoe hiyo shida. Shida, shida, shida. Mtoe shida.
Shemeji amuka. Tulikuwa tunaongea vizuri. Tunaongea biashara.
Kwani saa hii ameongea kama amelala.
Lakini sasa shemeji yangu umenyamaza. Umenyamaza tu. Nini mbaya?
Wataka aje hasa kurukaruka ndio one hajalala.
Mbona unaona vitu yako tu zinaenda tu hivyo jameni?
Aka amenyamaza tu.
Ta mwanaume.
Gani?
Oga meno kwanza wewe.
Uamke.
Oga meno.
Uamuke, uamuke kwanza.
Wewe si mkatoe vumbi kwanza.
Katoe vumbi nini?
Vumbi wapi?
Si mwende mkatoe vumbi kwanza.
Sasa huyu ameongea maneno mingi na isaidii, sijui mtaona, sijui mtajua, sijui mtafungwa, sijui akifunguliwa atafungwa, amebeba mimba, sijui atafunguka.
Na ninamjua vizuri.
Usijali nao, si unasikia ni makanga.
Nasikia venye
Ndio hii manguo za makanga hata mamake ameziacha pale nje.
Makanga sio watu.
Naona venye wanaongea.
Hao wote ni makanga, tuachana nao.
Inafaa tuchukue
Tunakaa wote
Mbebeni na mgongo, mkono shuka nimpate nimsaidie, mbebe mkamfungue.
Tuko nayo.
Na hii yangu hii, kamfungie.
Tena maneno mingi hapa, maneno hata hii haina. Sasa wewe ulikuwa unakuja kusaidia watoto namna gani?
Wewe umesaidia na nini?
Nimeona
Jua umeshinda hapo, umesaidia na nini?
Nimesaidia na nini? Na nilipata kama wameshikana. Wewe ungeongea kama mimi, wameshikana.
Wewe ulikuwa umeona pesa.
Utaingilia hapo, uingilie wapi?
Wewe uliona pesa?
Walikuwa wameshikana na mwingine unakuja tena Nani
Basi wewe leta dawa.
Waliona pesa, waliona pesa
Leta dawa.
Nani alishikanisha?
kwake.
Wameshikana, alishikanishwa na nani?
Kwani wao walishikanishwa na nani?
Ah, hapana, walishikanishwa na Hao walitoka wapi?
Uliwashikanisha?
Tulishikanishwa pia na Mungu.
Ah, hapana, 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 hapana. Ni lazima tuheshimu ndoa za wengine.
Wewe nikuulize swali, hujawahi mwanaume ameoa wawili ama watatu?
Hatuwezi ingilia tu nyumba za wengine hivyo. Hapana. Hapana, kuoa ndio unaweza oa lakini kwa hiari, si kwa kulazimishwa ama kwa kutiliwa mavitu ama kwa kufungwa.
Eh. Nani alimesalimisha huyu?
Kuwa na mimi. Kuna mtu amekulazimisha? Alafu ni mwenyewe aliamua.
Sasa wewe unaingilia boma za wenyewe, utasaidika namna gani mzee?
Hiyo ni kuamrishwa. Kwa sababu venye namuona hakuangi hivyo.
Sasa muone na njia ingine basi.
Shemeji yangu hapa amebadilika, na pia na mtoto pia
Sasa wasaidie.
Hiyo kitu
Wasaidie basi, wasaidie.
nitawasaidia.
Wewe mwalimu,
Nitawasaidia.
Pastor.
mwalimu, mwalimu mkubwa.
Pastor.
Nitawasaidia.
Unafaa uko umeanza kukemea.
Si wa mbebe basi umsaidie.
Angekuwa mama amesimama hapa ameanza kukemea.
Mimi sasa hata akianza kuomba tuone
Hiyo
Nitawasaidia.
hii nguvu zake mahali ziko.
We, shemeji yangu.
Niulize, ulimleta hapa
afanye nini?
Venye mulileta huyu.
Ulimleta? Juu nimeleta mamangu.
Mimi nimekuja kutembea kwa dada yangu.
Hapa ni kwa dada yako.
Yeah. Hapa ni kwa dada yangu nimekuja kutembea.
Penye tumekaa hapa ni kwa dada yako.
Niliambia Brighton ampigie.
Ni mpaka niwajulie hali.
Na ungemngojea huko na kwake huko.
Hapana, hapana.
Penye anasema kwake.
Sasa maombi
na ajenda ilikuwa gani? Ajenda ilikuwa
Nini iliwaleta?
mnasema ni ati amezizia, si anaongea.
Kilichokuleta?
Kujua nini inaendelea.
Nini ajui huyu?
Nini inaendelea.
Mjibu Baba Njeri, wacha waongee.
Si nimeingia tu nini?
Alikuwa anataka kujua mwenye alileta mahali kwetu, mwenye amajulikana, nini inaendelea.
Yeah.
Mwambie Baba Njeri.
Ameamua kuoa bibi wa pili. Hiyo ndio ya maana hapa.
Na wewe umesema huwezi kaa pamoja na sisi.
Siwezi, kwa nyumba yangu nitakaa mimi na mtoto wangu. Lakini hii haiwezi kaa kwangu.
Mtoto si ako sawa?
Hii kitu haiwezi kaa kwangu.
Tunaishi tu hapo hapo.
Kwa nyumba ya nani?
Penye yako ndio penye niko.
Kwa nyumba ya nani?
Hiyo nayo nakwambia uke
Utarudi huko ulitoka.
Baba Njeri, si ujengee msichana wangu.
Huko kunapelekwa na mafuriko ndio utarudi. Huko ndio utarudi.
Umeona sisi tunatoka kwa mafuriko. Umeanza matusi, si ndio?
Si matusi. Si matusi.
Umeanza matusi.
Kwani nilikutoa wapi?
Ulinipata kwa mafuriko ama kwa street?
We, ndugu.
Nilikutoa wapi?
Wewe
Nilikutoa wapi kama umeparara?
Ndugu pea fea uende nyumbani.
Hiyo ni kazi mbaya. Hiyo ni kazi mbaya.
Kama umeparara nilikutoa wapi?
Siwezi mpaka tuone suluhisho.
Anajifanya pasta hapa.
chini aende.
Mpaka tuone suluhisho. Siwezi enda tu hivyo.
Unajifanya pasta sana wewe.
Suluhisho
Hata kuongea unaongea na sauti kubwa hapa
Suluhisho lazima tupate.
tutaona hiyo suluhisho litapatikana.
ati wewe ni pasta.
Hakuna kitu kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Okay.
Na hiyo suluhisho itasababisha tukae pamoja?
Yeah. Hiyo suluhisho itasababisha mkae venye mlikuwa mnakaa kitambo.
Na yeye kama hataki kukaa na huyu anataka kukaa na mimi.
Itaanza siku gani?
Wewe umeamua namna gani? Si utarudi kwa mzee?
Mimi na arudi kwangu na mali yetu tuendelee na kazi zetu.
Yeah, mzee hajakuacha, mzee hajamwacha.
Haja niacha mimi.
Na pia mimi mzee
Lakini
We daktari, wacha hiyo maneno.
umeamwaje? Ameamua anakaa na mimi.
venye walikuwa wanaishi, venye walikuwa wanaenda ng'ambo, waendelee kuishi hivyo.
Wewe daktari tujume hapa umekuja kutibu, hebu anza kutibu huyu saa hii. Anza kutibu saa hii.
Ni mgonjwa.
Mali amegonjeka.
Kama ni kilema mahali.
Hebu mwanze kumtibu tuone. Akiamka juu sasa amekuwa zuzu, sijui mnasema ni zuzu ama ni nini. Mwanze kumtibu saa hii. Si ameongea na wewe hapo ukisema tu nini?
Lakini mami, mbona unaongea sana?
Sio ni shida.
Kuna shida mahali.
Hana shida, haoni shida.
Sasa hapa ni lazima.
Mbona una force?
Si mutibu.
Unataka aendelee kuongea.
Na mtoto wako wapi?
Mtoto ako tu mahali.